Nashi'ata al-layli hiya ashaddu wat'an wa aqwam qila inna laka fi an-nahari sabhan tawila. Tuchukue tafsiri ya yule yule Sheikh Saleh Ibn Abdul Aziz Al Sheikh, yeye anasema innal ibadata allati tanshau fi jawfi al-layli, ibada ambazo zinaanza katika engo ya usiku, ni ashaddu ta'thiran fil qalbi, ndo zinaweka athari kubwa katika moyo. Yule anayefanya ibada usiku anakuwa mcha Mungu zaidi kuliko yule ambaye sala zake ni mchana tu, na hilo ni kweli. Sasa hiyo ni ibada ya usiku katika sala. Sikwambii kuna ibada ya usiku katika tendo la ndoa, si ni ibada pia? Na mautinu shahid, sehemu ya ushahidi. Kwa hiyo usiku kuna ibada mbili, kuna ibada ya sala qiyamul laili na kuna ibada ya tendo la ndoa. Tunarudi pale pale, mtu akilala peke yake bila mwenza, huyu bado hajautendea haki usingizi. Masahaba walikuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wakawa wanasema dhahaba ahlu duthuri bilwujud yusalluna kama nusalli wasumuna kama nasum. Hadithi ni ndefu. Bwana Mtume, kuna watu wamepita wana malipo mengi sana, lakini sala zao zilikuwa kama sisi, wanafunga kama tunavyofunga sisi, wametuzidi, wana kipato, walikuwa wanatoa sadaka, sisi maskini tuna nini? Akawaambia, hamjui Mwenyezi Mungu kawajalia vitu kibao ambavyo nyinyi mnatoa sadaka. Kwa hivyo kila tasbihi ni sadaka, kila tahalili ni sadaka. Akenda mbali Bwana Mtume akasema, wa fi budhi ahadikum sadaka. Unapomuingilia mke wako unaandikiwa thawabu, umetoa sadaka. Tena ikiwezekana na Qur'ani weka huku, unasikiza Qur'ani inasoma na huku unapiga vitu vyako. Sasa wewe leo hii wafanya tendo la ndoa, wafungulia Bongo Flava, ndio maana unapata mataila katika kizazi chako. Lile tendo la ndoa lisindikize na Qur'an. Ikiwezekana mwanzoni anza na uradi ambao Bwana Mtume kafundisha, Bismillahir Rahmanir Rahim, Allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitana ma razaqtana. Ukizaa watoto ni nature. Ndugu zangu katika imani, tukizungumza usingizi tunazungumza kitu ambacho kina faida kubwa. Katika hutuba ya pili tutakuja kuelewa vigao vya usingizi. Allahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi muhtadun fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabri. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil hakim wa nafa'ani wa iyyakum bi ayati dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijabati wal qabul. Aqbala Allahu ibadatakum. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbul alamin ya Allah. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah, ahmaduhu hamdan mamdudan madah wa uwahiduhu kama wahadahu al-awwal. Muhammad ibn Abdullah laula nuruhu ma khuliqa abuhu Abdullah, salatan wa salaman daimain mutalazimain ila yaumillah, thumma wa ba'd. Ma baada kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzitaka ziada za kheri zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ibadallah, usiku maratan thaniya bitaqwa Allah taala wa ta'atihi. Faqad faza almuttaquna haitha qala inna lilmuttaqina mafaza. Ndugu zangu, wasia wangu mara ya pili kumcha Allah tabaraka wa taala. Anwani ya hutuba ya pili ni ule mwendelezo wa hutuba ya kwanza.
Usingizi. Hapa tutaeleza vigao vya usingizi pamoja pia vile vile hatuvumaliza. Hutuba tumeianza Ijumaa iliyopita haikuisha, na wala leo, hata leo haiwezi ikaisha, kwa sababu kitu chochote kile ambacho Allah tabaraka wa taala amekiweka katika mafundisho ya dini kina faida ambazo tunazijua sisi wanadamu na faida ambazo hatuzijui, japo kuwa tunanufaika nazo. Tulitaja vigao vitatu vya usingizi, ambao namba moja tukasema ni naumun tufidul hailula, usingizi ambao unafidisha hailula. Hala ya hulu ni usingizi ambao tahulu bainaka wa baina rizqika, unatenganisha kati yako na kati ya riziki yako. Yaani wewe ukilala tu usingizi huo, riziki inakuwa mbali. Wa huwa naumun baada salatu subhi, kulala baada ya salatu subhi haitakiwi kisheria, lakini sio fardhi, unaweza ukalala, ila tambua riziki inakuwa mbali. Kinachotakiwa baada ya salatu subhi usubiri mpaka jua linatoka kadra rumhi, likichomoza unasali sunnatul ishraq, hapo lala tena. Tukasema kuna usingizi unaitwa naumun tufidul qailula. Qailula, usingizi huu unakuwa baada salatu dhuhri. Usingizi huu ni sunnatul muakkada, Bwana Mtume wadhaba alidumu katika kulala na ni sunna ambayo imehimizwa. Tukaenda mbali tukasema kuna usingizi unaitwa ailula. Ailula katika lugha ya Kiarabu ni illatun, ugonjwa. Usingizi huu ukilala tusabibu illa, unakusababishia ugonjwa. Huwa naumun baada salati al-asri, kulala baada ya sala alasiri. Na ndio maana nyakati hizi zilizokatazwa kulala hata sala za sunna hakuna. Baada ya salati al-asri kuna sunna? Hakuna. Huu unasababisha ila. Tukasema mtu akilala siku 40 kwa kufatana, ipo kauli ambayo inasema yakunu majnunan, anakuwa mwendawazimu. Kuna usingizi ambao tumeusema tufidu laana, unafidisha laana. Usingizi huu unakuwa kwa nani? Kwa mwanamke au mwanaume ambaye analala nje ya nyumba ya mumewe, kwa maana kapata danga kalala nje, mumewe analala peke yake ndani, lakini mumewe kamdanganya, nimekwenda Kilwa huko, nimekwenda kusini huko kutembelea wazazi, kumbe huko yeye anaruka majoka na bwana wa nje. Na hii katika safari ya Mi'raj, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifika mahala akamkuta mtu anachukua nyama mbichi anakula, anaiacha ile nyama iliyofanyaje, iliyoiva. Alivyomuuliza mwalimu wake akamwambia, huu ni mfano wa watu wako, ana mke wa halali anamwacha analala na danga la nje. Naumun tufidu allana la'natha almalaika hatta tusbiha, analaaniwa mpaka inafika asubuhi. Kuna usingizi tufidu asurura, wafidisha furaha kwa Allah tabaraka wa taala. Naumu saim, usingizi wa mtu ambaye amefunga. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema, naumu saimi ibadatu, usingizi wa mtu mwenye kufunga ni ibada. Ajabu, usingizi unakuwa mchana lakini ni ibada. Kwa hiyo kama unataka upate ibada zaidi ya usingizi katika mwezi wa Ramadhani, basi ukilala hali ya kuwa umefunga ni ibada tena.